Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kijiwe cha Mwanaspoti. Mara zote tumekuwa hapa kwa ajili ya kudiscuss yale ambayo yanakuwa ya moto, yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa zaidi kwa wakati husika. Tumekuwa hapa Jumatatu, tumekuwa hapa Jumatano na leo ikiwa ni Jumaa ya Juni 21 tuko hapa. Mimi naitwa Elia Solomon kama mwenyekiti tu wa kijiwe hiki cha Mwanaspoti. Wazungumzaji ni hao ambao niko nao hapa leo. Tunazungumzia ishu ya Lameck Lawi. Tumeona namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha jana kama mchezaji wao, ikiwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa kipindi hiki kuelekea msimu ujao 2024-25. Lakini muda mchache baada ya kuibuka mapya, baada ya kutambulishwa mapya akaibuka Coastal Union ya Tanga ambao walikuwa na mmiliki mchezaji huyo, wamedai kwamba mchezaji huyo bado ni mali halali ya klabu yao. Simba wanasema wamemsajili, Coastal wanasema bado ni mchezaji wao. Tumelisikia hili vizuri ndugu zangu. Utata huu una maana gani? Jitambulishe kwanza mzee wangu na uanze kujimwaya mwaya sasa.
Mi naitwa Kasimu Abdalla Rashidi au Bwana Hindi. Nashukuru kwa ujio huu wa kuzungumza habari za michezo kuhusu vijana ambao wanaingizwa katika usajili. Haya ni maneno yapo. Kwa upande mwingine kama Simba Sports Club sio kwamba wanakurupuka, wanachokiongea wana uhakika nacho. Ila ambao wanakuwa watu ambao sio wana michezo ndio wanazusha habari hizo. Hususani maneno haya sana sana unaweza ukakuta yana publish na mashabiki wa Yanga wanaingilia kati ili kuvuruga ule mwenendo mzima wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nalo, na kama unavyojua mdau wetu Mo, mwekezaji wetu kijana tajiri Afrika, hana tatizo na huyo Lawi hawezi kusita kuja, na ameingia.
Ndio.
Sio ameingia, hilo halina shaka. Hizo ni kelele kama za tunaita bundi. Anaponguruma hapa sio kwamba ananguruma peke yake, kuna mwingine anampokea. Kwa hiyo ndio milio ya hawa wanaosema, lakini kijana yupo ndani ya Simba. Kwa hiyo wewe cha msingi tu kama mwandishi wa habari shika nalo kuambia, na naomba urudi tena ili uhakikishe kwamba kijana yupo.
Kijana yupo.
Yupo, kijana hana siasa, yupo na atafanya kazi.
Bana, Coast wanadai kwamba mzigo ule ambao walikubaliana na Simba waliwekewa muda. Sasa ule mzigo haukuingia kwa wakati, kwa hiyo Coast wanasema hawatambui hiyo hakuna biashara hapo. Coast wanasema bwana, ndugu yangu sakata umelisikia,
Mimi kwa jina naitwa Adriano Mganga. Sakata hilo kweli nimelisikia, lakini mimi ninachoamini viongozi wangu ni waadilifu. Kwa hiyo kilichoongelewa hapo, hiyo itakuwa ni ubabaishaji. Viongozi wa Simba ninavyowatambua hawawezi kufanya ubabaishaji. Mzigo wale wameingiziwa, bali kuna fununu kwamba wanataka waurudishe, lakini mzigo wameshaupokea. Kwa hiyo mimi naamini Lameck Lawi ni mchezaji wetu, kwa sababu semaji la CAF wamemtangaza. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wangu hawawezi kukurupuka.
una wasiwasi kabisa.
Sina pressure, sina pressure kabisa.
Bwana, tuambie unaitwa nani? Na tukusikie.
Bwana, kwanza mwandishi, kwanza nafurahi kwanza umekuja bwana. Mimi naomba ni declare kwamba mimi ni shabiki wa Yanga.
Ndio, mwananchi kabisa.
Kabla sijazungumzia swala la Lawi, ninaomba kidogo niende kinyume na wadau wangu hapo walivyozungumza kwenye sakata la usajili huu kumhusisha Da Yanga African. Yanga hawajawahi kuhusishwa na mchezaji Lameck Lawi, hata katika tetesi ambazo zimetoka hajawahi kuhusishwa. Na wasifikiri kwamba hizi ni propaganda, kwa sababu waliozungumza hili jambo mpaka mwandishi umekuja hapa ni viongozi wa vilabu. Simba wao wamemtangaza kama mchezaji wao namba moja waliomsajili. Sisi hatuna shida na hilo, lakini baadaye klabu ambayo inammiliki imetoka hewani, imekanusha hilo jambo. Kwa lugha nyepesi, manake ni kwamba nini? Bado ndani ya klabu ya Simba weredi wa namna ya kuendesha mambo ya usajili bado. Walioletwa kwenye lineup ya uongozi sasa hivi bado wanatakiwa wajifunze shule ya usajili inaendaje. Sasa hivi mambo yamehama huko, yameenda mbali mheshimiwa.
Alafu nikizingatia katika swala la Lameck Lawi, sina shaka kwamba anaweza kaja kaitumikia klabu ya Simba kwa sababu ya drama ambazo nimeshawahi kuzoea kuziona ndani ya vilabu vyetu. Ni wachezaji kadha wa kadha amesajiliwa huku, lakini baadaye watu wanasema bwana hivi na hivi na hivi, si ndivyo? Lakini mimi kama mwana Yanga, kwa uwezo wa mdogo Lameck Lawi, uwezo namna gani, namkubali, nitatamani hata kama sisi tunahusishwa hivyo namna gani, basi na iwe kweli. Wala akija bwana mdogo pale akapata madini ya Avic Town, maisha yanakuwa wala tutapata mbadala wa Mwamnyeto. Kwa sababu sio unajua Mwamnyeto bwana muda mwingine anasema kama Magwaya, lakini bado ana madini. Kwa kijana wetu Lameck Lawi, na akija pale atajifunza kwa wakongwe ambao waliopo pale. Yupo Afande, yupo nani, Dickson Job, big brain defender. Kwa hiyo nikizungumza ndugu mwandishi katika swala zima la usajili wa Lameck Lawi, linatupa picha kwamba hivi vilabu vyetu bado kwenye swala la concession ya usajili bado haviko vizuri. Umenielewa? Kwa sababu wewe kama kuna vitu havijakamilika, unaendaje kumtangaza mchezaji kwenye klabu yako, kwenye peji zako, kwenye blogu zako za klabu yako officially, wakati huku si ndivyo anayemiliki mchezaji hamjamalizana? Dunia imeshatoka huko, dunia imehama. Mimi naomba kwamba bwana mdogo Avic Town, Yanga tamu aje maisha. Wewe bwana mdogo ni mwembamba sana, lakini akija huku nafikiri maisha yatakuwa fresh kabisa, ndugu mwandishi.
Bwana, shukrani sana kwa maoni yako. Tunazunguka upande wa pili, lakini niwapitishe kidogo. Mwanaspoti ndio lilikuwa gazeti la kwanza kuandika stori ya beki huyo kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba msimu ujao, lakini mambo yameenda tofauti. Chanzo cha kuaminika hiki, chanzo cha kuaminika hiki kutoka ndani ya Coast kimeliambia Mwanaspoti kuwa Lawi sio mchezaji wa Simba kama ilivyomtangaza, huku ikiweka wazi wekundu wa Msimbazi hao wamekosa star huyo kutokana na kuchelewesha malipo. Kuchelewa malipo bana, unafikiri umesikia vizuri bwana, ndugu yangu, umesikia vizuri kinachoendelea hicho? Wamechelewesha malipo, hiyo kwa mujibu wa chanzo cha ndani kutoka Coast au Coast wanasema hivyo. So mimi Coast hao mwenye timu yako
Kwanza kwa majina naitwa Saidi Nakale, maarufu wananiita Kijusi au Benchika.
ndio
Na hizi ripoti za usajili mara nyingi zinatoka kwenye vyanzo vya klabu, namna mchezaji anavyoingia na mchezaji anavyotoka. Kama mchezaji ametangazwa kwenye chanzo cha habari cha klabu husika na kwa kuthibitisha kwamba ni kweli tumemsajili, tafsiri yake ni hiyo hiyo kwamba mmemsajili. Na kutengenezwa mizozo kwa timu kubwa wakati mwingine zinakuwa ni kiki zinatengenezwa. Ili jambo liende vizuri, lisiende wakati mwingine kitu kimya kimya. Na Coast sio mara ya kwanza. Kila Simba ikisajili mchezaji kutoka Coast utasikia wanatoka na kwamba sisi hatuhusiki na huyo mchezaji aliyosajiliwa. Hatujahusika na tutambui usajili wake. Na kuna kipindi mpaka ilifikia hatua kuonekana kwamba Simba inagombea mchezaji na Coast. Hata miaka 7 nyuma iliyopita ishawahi kutokea kitu kama hiko kwa Simba na Coast. Kwa hiyo mimi hilo siwezi kushangaa, siwezi kulani, ila natambua waliokuwa kwenye kamati ya usajili ni watu waliokuwa makini. Sidhani wala siwezi kufikiria kwamba wanaanza kufanya usajili blanda. Maana miaka hii tunaenda nayo sasa hivi ni ya kidigitali. Maisha ya blanda sasa hivi yashapita na wakati. Huwezi ukasajili kitu blanda hewa. Sidhani kama kuna mtu ambaye pale hajui taratibu za usajili zipoje. Unajua kabisa kama mchezaji huyu ana mkataba na yupo kwenye timu, maana siwezi kuongea na mchezaji moja kwa moja. Lazima niongee na timu ambayo inamiliki huyo mchezaji. Na mkataba wake unasemaje? Kuvunja kwake kunasemaje? Uwezo wa kuvunja tunao hatuna? Tunavunja. Kama uwezo hatuna, basi tunasubiri. Tunaacha, tunaangalia goli lingine ambalo tunaweza nao. Uwezo kumtangaza mchezaji ambaye wewe hujakaa mezani, hujamalizana nao, hujavunja mkataba, afu useme tu mke wa kwangu hata hujatoa barua hujamuoa. Sio kitu rahisi, yani iko kitu kigumu sana. Kama mchezaji huyu yupo huru, maana yake mshakaa mezani baina ya mchezaji na klabu. Mshazungumza naye, mshajenga pa kujenga, mshakubaliana mpaka wa mwisho. Mpaka taarifa inatoka, maana yake kila kitu kishaenda sawa. Kwa wakati mwingine tuangalie hata hizi timu ambazo zinapanda kuna kushiriki shirikisho mara moja moja, zinatafuta njia tu za kuonekana wao kwenye dunia wapo. Sio kitu kigeni.
unataka kuniambia bwana figisu figisu tu hizi
Sasa utaitangazaje Coast Au Coast itajitangazaje ikiwa sasa hivi naye anaingia shirikisho? Ataonekana vipi Coast yupo kwenye timu, katika timu ambazo zipo? Maana yake lazima kuna kitu tunatengeneza aonekane kwenye kutamkwa. Yaani aonekane kwamba watu tunaizungumzia. Yaani unajua kuna kitu tunataka kizungumziwe. Aidha kuna mtu mwingine wakati mwingine sasa hapa anatafuta promo ya matajiri kufika pale anafikaje? Naye ataonekana mkubwa, ataonekana vipi yeye mkubwa katika wakubwa? Lazima kuna uaminishe baadhi ya vitu. Unajua unaweza kutengeneza sekeseke kwenye usajili, lakini sengine Coast malengo yao ipo kwenye kutafuta mtu mwingine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye shirikisho. Atakujaje kama jina yenyewe halijulikani, timu yenyewe haijulikani? Lazima itafutwe jina, itafutwe njia ya jina lake lipatikane kusikika kwenye maredio, kwenye televisheni, kwenye media, mitandao yote, ili watu wasikie na kujua kwamba kumbe kuna Coast inagombea mchezaji na Simba, afu Coast kiasi gani ndio inashiriki shirikisho. Kwa hiyo vitu vipo, mimi sivishangai, vipo.
Bwana tumemsikia ndugu yetu hapa. Tumemsikia ndugu yetu hapa. Una maoni gani?
Mimi nachokiona haingii akilini.
Ndio.
Haingii akilini Simba Sports Club agombe mchezaji na Coast. Hii haingii akilini. Isipokuwa kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba kuna ule kutaka umashuhuri. Lakini kimsingi hili jambo kwa sababu ulipo na viongozi na tuna viongozi makini na tuna tajiri, hata tukiamua kumtaka nani tunamngoa.
Hata kama ukitaka mchezaji Yanga kabeba.
Sio tunamngoa.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni jambo dogo sana. Coast kama anatafuta kiki ni jambo dogo, kwa sababu tajiri kaacha shughuli zake, katoka Arabuni, falme za Kiarabu, amekuja zake huko afanye kazi. Hawezi akafanya kazi za kiuni kiasi hiki kwamba Coast tu akafuata mchezaji Coast, atake mchezaji Coast eti hajamalizana naye aje huku watu watangaze kwamba tayari tumeshamalizana naye na ni mchezaji wetu. Alafu mchezaji mwenyewe anatoka timu ndogo, kwa sababu Coast timu ndogo.
Coast timu ndogo.
Tena sio timu ndogo kidogo, timu ndogo sana.
Ndio.
Ni timu zile ambazo zinagombania gombania, zinapambana zisishuke daraja. Sasa sisi huko hatupo, hata kama tunaonekana sasa hivi kidogo tumeyumba yumba kidogo, lakini hatufikia alipokuwepo Coast. Kwa hiyo kimsingi Coast yeye asubirie, sisi tutapata taarifa kamili kutoka katika kwa viongozi wetu. Kama kibunda wanakiona kitoshi, watu waambie, watu waongeze kibunda kama usajili wao unayumba. Mzigo upo. Ngamia bebi, mzigo upo, ngamia bebi. Tajiri katoka zake Arabuni kaja kufanya shughuli hizi. Hawa watoto wadogo wasituletee si dharau. Si hatuwezi kugombania na mchezaji na wao. Si tunagombania mchezaji na Ahly. Si tunagombania na wale makilikili wale
Nani makiki gani Galaxy nani
nani wale?
Mamelodi unagombana na Mamelodi mchezaji.
Sundown
Mamelodi Sundowns
Ndio.
wale watoto wa makili.
Majoani.
Wale ndio watu wa kukaa, si tunagombea nao nani huyu. Na wala sio Wanubi kutoka nani hapa, kutoka hapa Sudani.
Ndio.
Wale wanaweza wakataka kuchezea Simba kwa sababu kwao kuna njaa, sasa hivi kuna vita. Hatugombei Sudani sisi na wachezaji Sudani. Sisi tunagombea na Waarabu, tunagombea wachezaji, sio hawa Coast. Wadigo. Naitwa Maganga kwa jina langu, mimi naitwa Maganga.
Na hapa ndo mmeanza. Ndo mmeanza kwa Lawi sasa. Kwa kuna vyuma vingine nasikia mimi.
Huyu ni kijana tunataka kidogo kwa sababu ana talent. Kikweli ana talent. Sasa huku hawezi kuonekana. Najua hata wa Coast wanakwenda shirikisho, lakini katika huu mzunguko huu nafikiri shughuli yao itakuwa imeishia hapo hapo nafikiri. Umeona bwana. Sasa huyu kijana sisi tunataka tumsaidie aonekane mbele. Sasa wasilete mambo ya kiuni.
Bwana Maganga huyo. Bwana ndugu yangu vipi, ulikuwa unatafakari ama? Faza. Bwana tumesikia ndugu yetu hapa kwamba Coast wanatafuta kuzungumza tu, na kama wana shida ya mzigo waseme tajiri yupo. Maana tajiri amesema kwamba ameingia mzima mzima. Bwana, una maoni gani? Kwanza janja kujitambulisha mzee wangu.
Mimi kwa majina naitwa Kenneth Mpangala. Ili sakata la Lawi toka asubuhi leo nimelisikia sana kwenye redio. Mpaka mzee Mangungu anaongea nimemsikia, mpaka Magoli ameongea nimemsikia. Lakini all in all itabaki kwa pale pale. Taratibu na sheria za usajili Simba inajua. Simba si mkubwa, sio ya kukurupuka. Sawa, kama swala ni la hela, unaona ni ndogo au wenyewe kule Costa wamezungukana, wakae mezani waweke sawa. Baki hapo unavyoonekana kama vile kuna kitu ambacho labda Coast Wengine wamechukua mshiko, wengine hawajachukua mshiko, wenyewe kwa wenyewe naona wanamtafaruku. Sababu msikia huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Lakini mwisho wa siku wakae mezani kama alivyoongea Mangungu, ukweli utajulikana. Taratibu zinajulikana za usajili. Kama na mkataba wake, mkataba unavunjwa, si mzigo unawekwa mezani. Sasa utata huu unakujaje? Mbona mimi naona issue ni ndogo tu. Na Simba ni brand kubwa, hawezi kuambia mchaje na Coast. Simba ikiamua kung'oa mtu kwa Coast dakika 0 tu. Mimi yangu ni hayo tu.
Maana kuna kipindi tulimuona yule Victor Akpan.
Nilimwona Coast kaenda nani kukamuza EF.
Ndio. Umemsikia mzee akisema bwana hapo
Nimemsikia kwa kweli, hizo ni kelele tu, lakini kama nilivyozungumza, Simba kuna majeshi ambao yanakifuata usajili, yanafuata kweli. Kwa hiyo hao Coast wanapiga kelele kama alivyopita mjumbe anavyozungumza kwamba hao wanataka kiki. Na kama kiki, ukizungumza kiki ina maana unapitia kwa mkubwa. Maana ukiongea na mkubwa unajua unajulikana dunia nzima. Kwa hiyo sasa anapitia pale ili kupata kufahamika zaidi. Lakini shika nalokuambia mwandishi, na kuomba urudi tena, lakini Lawi yuko ndani ya mjengo.
ndani uko ndani ya mjengo.
Yuko ndani ya mjengo, hizo ni kelele tu. Tumeshachukua Yanga watu hivi hivi wenyewe kabisa, wachezaji tunachukua tap.
Naenda kuwachukulia airport pale.
Wengine airport, wengine ndao kina nani Mulson wale wanakuja.
Naenda kung'oa watu airport pale.
Sasa tushindwe hapo yani. Yani hapo ni kama kumsukuma tu mlevi. Hao wazungumzi.
Tunawanyang'anya wauni airport pale.
Kwa hiyo hili wanazungumzia wao kwa sababu wana mapenzi kwa kuzungumza huyo mchezaji anaondoka. Wajua wengine kwenye kundi la klabu kuna wengine wanapenda asiondoke, kuna wengine aondoke akapate mafanikio. Sasa kuna wengine wanataka ng'ang'ania akae sehemu moja, lakini mpira ni biashara. Hata sisi Lawi anakuja ndani ya Simba, wakija wengine wakimtaka Lawi tunamrusha. Hiyo ndio desturi ya Simba. Kwa hiyo ukija yoyote anayekuja mchezaji kuja Simba amepata njia ya kwenda duniani. Sio kama wenzetu wataka waking'ang'ania wameng'ang'ania. Umeona, sisi tunapenda vijana waende mbele zaidi ili kuitangaza klabu. Asante sana.
Bwana mtazamaji, hiki ni kijiwe cha Mwanaspoti. Kila ambapo kuna kuwa na maswala mazito, maswala ambayo yanazungumzika, huwa tunakuwa hapa kwa ajili ya kuyazungumzia. Tunakuwa hapa kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kama leo. Leo tunazungumza issue ya Lameck Lawi ambaye anazungumzwa kweli kweli, ndiye habari ya mjini kwa sasa hivi kutokana na kile ambacho kimetokea. Simba amemtangaza, Coastal wanadai bado ni mali yao, bado kijana ataendelea kuonekana Tanga. Simba wanasema ataendelea kuonekana Msimbazi. Bana, kuna ambao wanasema kwamba kwa hiki ambacho kimetokea ni kama trailer, kwa sababu kuna vile vyuma vinne ambavyo vipo ndani ya Simba, kwa maana ya kina Magoli na watu wengine ambao ni wabobezi katika masuala ya usajili. Je, hiki umekiona?
Bwana mtangazaji, hicho mimi nimekiona hasa jahazi likiongozwa na Clatous Magoli. Magoli ni mimi namuita kama Fidimashu. Anapotaka kitu chake hashindwi. Kwa hiyo hapo Mkwakwani hapo mi wala sina wasiwasi na hilo. Sina wasiwasi kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa, yani mchezaji yeyote tunayemtaka sisi tunamchukua. Hakuna mtu wa kutuzuia.
Na unamuona sasa bwana mdogo kwa ile Simba yako ile unavyoitazama, Lawi inaingia pale ndani, nafikiri itakuwaje msimu huu?
Itakuwa shughuli. Itakuwa shughuli pevu. Yule bwana mdogo sio mchezo. Wewe si unajua trip hii sisi tumefungwa magoli mengi. Yule ndio anakwenda kuziba lile pengo pale. Yaani hilo mimi sina pressure nalo.
Tumsikie mwana Yanga, maana wamezungumza sana watu wa Simba. Bana, anakwambia bwana, kwa ule mtu kwa alivyomwangalia katika ligi msimu uliopita, akiingia pale kuisha habari yenu.
Shughuli pevu.
Ndugu mwandishi, cha kwanza sina doubt na uwezo wa Lameck Lawi. Hilo lazima liweke wazi. Lameck Lawi ni kijana mwenye uwezo mzuri. Ni kipaji ambacho kinakuja. Moja ya talent ambazo ni kubwa tunazo Tanzania. Zikipikwa zitakuwa na tija kwa taifa. Lakini bado mimi msomo wangu ni ule ule. Na hii naomba nizungumze. Wanasimba wengi wanaishi kwenye nchi ya kusadikika. Nchi ambayo inafikirika, lakini hawaijui jinsi ilivyo. Wanapozungumza kwamba Coastal Union anataka kiki, rejea usajili wa Mwamnyeto namna ulivyokuwa kipindi ya nyuma. Nafikiri ukipata namna jinsi Mwamnyeto anakuja klabu ya Yanga, unaweza ukaona kama drama kama zinaelekeana elekeana na hii.
Baadhi ya mashabiki wa Simba katika vijiwe kama hivi hivi tukizungumza, si ndivyo? Walithibitisha kabisa kama bwana jamaa ameenda wapi? Ameshasajiliwa na Simba. Confirmed na Simba, ijapokuwa hakutangazwa kama hivi ya Lawi hivi. Lakini bado mimi msimamo wangu ni ule ule kwamba kama kiongozi wa Coastal Union ametoka hadharani akasema mchezaji bado hajakamilisha, mchezaji ni mchezaji, hawautambui huo usajili wa Simba walivyomtangaza, mimi bado nasimama na kiongozi wa Coastal Union. Maana yake ni kwamba inawezekana taratibu ambazo Coastal Union waliwaelekeza klabu ya Simba hawajazifuata. Kama ulivyosema ndugu mwandishi kwamba waliambiwa watumbukize mpunga tarehe fulani, wafanye 1 2 3 tarehe fulani, hawajafanya. Kama ofa imekuja mezani, imekuja nyuma, kwa sababu usajili ni tekniki. Inawezekana mkachelewa siku tatu, watu wengine wakatonya dirisha la pili. Jamani, njoni huku 1 2 3. Ikafika 1 2 3 na hela uwe na mhamisha mchezaji. Hakuna mchezaji kutoka kwenye klabu zingine zote, si ndivyo? Akiambiwa bwana nenda Yanga, nenda Simba, akakataa. Nani asiyetaka kuja Yanga anyanyua makwapa kiongozi? Msimu ujao bingwa huu hapa, FA hii hapa, CRDB. Ngao ya hisani hii hapa, klabu bingwa anapepea hivi. Baba, kila mtu anataka kucheza na Pacome baba. Kila mtu anataka acheze na Aucho. Kila mtu anataka acheze na Aziz Ki. Angalau wacheze, yani wako wao timu moja, ashangilie shangilie magoli yanavyotupia, ile kuteleza. Naye anatamani. Sasa Simba baba unaenda kushangilia na kina nani sasa hivi? Yaani mimi niseme kwa muktadha wa Simba, watulie, watulize akili. Wasiende kwa kupaniki, wasiende kwa mihemuko. Watulie, wajenge timu yao kutokana na matakwa halisi. Ndugu mwandishi, mimi sasa hivi nataka nikwambie tu uweze. Wanasajili wachezaji, wanawaleta sijui mara Mutale, mara sijui nani, mara sijui nani. Lakini ukiuliza swali, wanashirikiana na nani? Hao wanaosema magoli, magoli ni kocha.
Bado hajajulikana kocha
Mgunda yupo kwao huko huko na Handeni. Sasa hivi anapumzika, sio anakula nini huko. Si ndivyo? Lakini mimi nitegemea kabisa kwamba okay, katika ripoti alikuwa amekabidhi, si ndivyo? Wameshatangaza kocha kwamba huyu ndio tutakayekuwa naye msimu ujao. Kwa sababu Mgunda ni kocha wa muda. Walisema ni kocha wa muda.
shamaliza kazi yake.
Bado mkataba mpya hajao. Lakini mimi niseme kiongozi, wasiseme kwamba Coastal Union anatafuta kiki. Coastal Union katika mapambano aliyopambana hapa, si ndivyo? Hata hiyo nafasi aliyoipata, huwezi kujua ndani ya timu ya Coastal Union, si ndivyo? Wanapata nguvu ya kutoka kwa nani? Coastal Union hapa imehusishwa na Shabani Juma. Shabani Juma ni mchezaji wa daraja la juu sana. Huwezi kuniambia Coastal Union eti wanatafuta kiki kwa Simba. Wanahusisha na mtoto Mukoko Tonombe, ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana unapozungumza. Best beki wa kulia Shabani Juma toka AS Vita kuja Yanga Africa amechafua sana hapo. Nani asiyejua uwezo wake? Anakwenda kuibukia Coastal Union, maana yake ujue kwamba ndani ya Coastal Union, si ndivyo? Kama wanayafanya hayo tayari kuna mtu ambaye anawafanya anawatia jeuri. Sasa hivi mpira umekuwa nini? Ni biashara. Kwa Coastal Union kupata tiketi ya kwenda kimataifa, tayari kuna watu wanataka kutangaza vitu vyao. Huwezi kujua wale wanamdhamini wao wanaitwa Binsilum. Huwezi kujua Binsilum sasa hivi ameamua kufanya nini pale. Inawezekana akaamua yeye mwenyewe akasema, bwana kijana wangu dogo kaa hapo, unataka shilingi ngapi? Mshahara hii, kaa hapa, tunataka tukue kimataifa ili msimu ujao tukuuza kwa bei kubwa. Hilo nalo linawezekana. Lakini wana Simba wasifike mahala wakaishi kwenye vitu vya kufikirika kama hili. Tukubali kwamba kama inatokea klabu ambayo inamiliki mchezaji ikasema kwamba hili halipo, tukubali kwamba wakati muda mwingine kuna kitu hapa hakiko sawa. Tusianze dandana za kusema mimi najua namwamini huyu, namwamini kiongozi wangu, si nani. Baza walisema siku za nyuma, si ndivyo? Wakasema tuna viongozi weredi sana pale Simba, sijui nani na nani, sijui ameingia, wakawasifia sana na wakawasifia mpaka wachezaji wao, atakata bahari sijui, atazima umeme sijui. Lakini mwisho wa siku nini kilitokea brother? Football nowadays, si ndivyo? Kama wanataka kujifunza namna ya weredi wa kuendesha mambo, kusajili kwa professionalism, darasa liko wazi pale Jangwani, Avic Town. Kama hawatoshi Jangwani pale, Ali Kamwe afisa habari ameshasema wanatembea kwa miguu kutoka pale mtaa wao pale, waje hata kwa mguu, watakuta darasa pale la namna ya kuendesha timu.
Ndio.
Shida ni kwamba hawa manunda hawataki kukubali kwamba wana, yani sisi bwana sasa hivi bwana hatuko sawa. Kuyumba sio tatizo, kuanguka sio tatizo. Mwao amesema kuanguka sio tatizo, tuendelee na safari mbele. Lakini tunaendaje mbele? Tunaenda kama vipofu? Tuende kama watu ambao tunaona vitu vifanyike kwa uwazi. Tuende kwa ile nidhamu yenyewe. Brother, tangu Hans Poppe amefariki, Simba ndio imekufa.
Bwana umewatandika kweli kweli ndugu zangu. Bwana kama kuwatandika jamaa kawatandika kweli kweli. Msimbazi na Jangwani sio mbali. Anaamini hata kwa mguu mnaweza mkafika pale kwenda kujifunza namna gani ya kuendesha klabu kwa weledi. Una kipi cha kumjibu ndugu yako?
Kwanza niseme kitu kimoja. Ndugu mtangazaji. Huyu kajipiga mwenyewe fimbo. Huwezi kumpiga fimbo nani Simba. Huyu kajichapa mwenyewe bakola. Kama alimuona Shabani Juma bora anaenda Coast, kwani wamemwacha? Kama alikuwa mwanaume kwa Kotonombe bora anaenda Coast, mbona wamemwacha? Ubora wao, ubora wake anaona wapi leo na siku mwacha leo ubora wake ulipungulia wapi? Wewe ni kama ajipagia mwenyewe bakola wewe. Yaani anajichapa bakola mwenyewe afu analia mwenyewe, afu hajui kama anajichapa bakola mwenyewe. Ndio huyu mtu anakata vitunguu afu anatoa machozi mwenyewe. Ndio anachokifanya hapo. Alafu Simba hawezi kwenda kujifunza kwa Yanga hata siku moja. Sisi Simba tuna professional wetu toka miaka mingi. Wala tuna ulimbukeni masuala ya usajili wala masuala ya kuendesha klabu. Sisi ndo tunaanzaga kwenye kuendesha. Yeye katangulia, yaani huyo kubwa jinga katangulia kuzaliwa tu. Lakini kichwani maarifa hana. Sisi ndio wenye maarifa yetu. Na siku zote maarifa kula anaenda kuyafuata kwa Doto. Si unaona vizuri? Kula maarifa anapata kwa nani? Kwa Doto. Sisi ndio Doto. Alafu sisi ndio wenye akili nyingi kuliko yeye. Sisi ndio wajanja wajanja. Sisi ujanja wote sisi tunaujua. Alafu asitufundishe sisi swala la usajili wala kuendesha klabu.
Na kibunda kipo.
Sisi wenzako hela sisi tumemsaidia huyu. Huyu tumemsaidia huyu kuona ujanja wa kujitambua kwenye mataifa. Sasa hivi anajiona ndo mjanja kuliko sisi. Iko kitu hakipo hata siku moja blaza. Alafu isitoshe Simba inapofika vipindi vya usajili, usajili tunasema ni bahati nasibu kiukweli. Na usajili unaweza ukakupa manufaa ama usikupe manufaa. Bwana, lakini unayemsifia ndio atakayemponda kesho. Hiyo ipo. Na unayemponda leo ndio atakayemsifia kesho. Hiyo ipo. Na sisi tumeumbwa kusema kweli. Kama kweli kitu kina ubaya, sisi tukisema bwana kitu kibaya ni dhambi. Hata kama jana tulikisifia kwamba kizuri, kama leo kifanya makosa tuseme kina makosa. Kisa cha kwako. Sasa hawa wana kaida moja, kitu hata kama cha kwao kibovu wasemi kibovu. Yaani wako tayari kumezea moyoni. Mwisho wa siku mpaka pigane bakola pale Jangwani ndio wanaona kwamba kitu hiki kibovu. Sisi tunasema mapema. Kama kuna sehemu tumejikwaa, tunasema na sisi hapa Simba tumejikwaa. Na kama tuliteza kwenye usajili sababu hapa usajili huu hatujauelewa. Na kama kiongozi tulimwamini leo, kesho akashindwa kutubeba dhamana ile aliyoaminiwa na wananchi. Au sio bwana? Tunaamini bwana mheshimiwa tulikuamini, lakini hapo unapokwenda sivyo. Hiyo ndo Simba inavyoishi. Simba haishi kwa blanda blanda. Wala Simba haishi kupitia mgongo wa mtu. Hao wanaishi kupita kwa migongo ya watu, wacha endelee kuishi hivyo huko kwa migongo ya watu. Lakini sisi wana Simba kwanza tunasajili. Na kipindi hiki tunaamini kabisa ile kamati tunaiona pale ni kamati ambayo imeingia kwa shughuli zake za usajili. Na sisi hatutaki mambo mengi kuzungumza sana au kuchamba chamba sana, hatutaki. Sisi hizi muda tuliokuwa nao ni kuangalia namna kurudisha timu yetu kwenye uhai wake ambao kidogo kupita kipindi cha msimu ulioisha miwili mitatu iliumba. Hiyo hatuwezi kuzungumza uongo, ni ukweli. Mpira unachezwa hadharani, mpira ni dakika 90. Mpira hauchezwi kama karata. Kwamba karata yangu mimi kali nilokuwa nayo uione, a unavocheza mpira unaona pale mpira unachezwa. Sehemu yenye mapungufu yanaonekana dhahiri shairi kwamba kweli pale tuna mapungufu. Kwa mapungufu yale ambayo tumeona pale na kelele zilizosikia za msimu ulioisha mpaka msimu huu, mashabiki na wanachama walikuwa wanazipiga kwa viongozi, ni kwa sababu yale moja mapungufu yale ambayo tunaona pale uwanjani. Leo sasa wamerudi sasa viongozi wamekaa kwenye meza moja sasa wanaenda kwenda kuboresha maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana wazi Simba yamepotea. Na hili tunasema tuna nini, tunamsema udogo wa kutoka Coast bwana nani, ndugu nani huyu, tunasema nani, tunamzungumzia Lawi. Sio la Mekilawi tu. Yaani sio la Mekilawi tu. Simba inachukua watu sio la Mekilawi tu. Hii nikwambie brother. Yaani nakwambiaje, Simba inachukua watu sio la Mekilawi. Na kazi sasa hivi atumwambia Mediali aambie watu bwana ardhi itapasuka, tunasema sisi. Yaani sisi ndo tunaosema safari kwamba ardhi itapasuka. Ahmed Ally asitumie nguvu kutuelekeza sisi. Ahmed Ally asitumie nguvu kushika maiki, wala asitumie nguvu kuambia wananchi wengine wa Simba. Sisi tunajua kinachofanyika msimu huu.
Bosi aliporudi nini anataka kukifanya ndani ya Simba Sports Club? Alafu siku zote kiongozi ambaye amepewa nafasi akatoka kwenye nafasi miaka mitano misita, ile sehemu aliyotoka yeye pakaonekana kidogo kuna hali ya utata utata kidogo, kama mmeyumba imesheki. Kiongozi huyo ukimrudisha hataki kufanya makosa, kwa sababu anataka kuonyesha nguvu ya kuaminika kipindi alipokuwa yeye pale anafanya kazi. Maanake shughuli yake itakuwa ni kubwa mara mbili, na hichi ndicho kinachowatetemesha watani. Mtani amtetesha sehemu moja tu. Wakati wanamsifia Hans Poppe, Hans Poppe alikuwa kibaraka wake anamtafutia wachezaji, alikuwa magoli. Hans Poppe yeye ni mtu wa vita. Hans Poppe yeye ni mtu wa kukoki silaha, lakini sio kumjua mchezaji. Mchezaji alikuwa anamtafuta Hans Poppe, anapata kupitia magoli. Magoli ambayo umeona yule pale yule. Ile nondo ukichukua ukiweka pale Simba wataisoma namba. Hans Poppe kaza anaingia tu mfukoni anatoa mzigo. Sasa yule unaomuona magoli leo anamwambia Mo, bwana mimi nilivyokuwa namuelekeza Hans Poppe alikuwa anafanya. Sasa naye anachokuelekeza fanya. Kwa hiyo tutegemee atakachokifanya sasa hivi ni mara mbili ya yale yaliyopita. Simba inaenda kusajili brother. Kweli tunaenda kutengeneza kikosi. Wenzetu wanaenda kuboresha kikosi kutokana na imani yao waliosema kwamba msimu huu Yanga sio kwa imani kwamba kweli msimu huu wamemaliza kidogo wakiwa on fire. Wao wanaenda tunasema wanaenda kuboresha. Sisi tunaenda kutengeneza. Lakini kutengeneza kwetu hatuendi kutengeneza kwa kuchukua wachezaji mbugila mbugila. Si unaelewa vizuri bwana? Ni kweli tunaenda kutengeneza timu. Ila hatutengenezi kuchukua wachezaji wa kubahatisha. Hii dhana ya kubahatisha washaona jicho la moto tayari viongozi. Kubahatisha kwa wachezaji tumefikia kwenye hatua ipi? Sasa tunataka kutafuta watu wa kazi. Lawi kumzungumzia no story. Mtu yoyote hamna sio Lawi nani. Hata mtoto aliozaliwa leo ukizungumzia Lameck Lawi anamzungumzia, hata kuzungumzia Lameck Lawi ni mtu aina gani kwenye maeneo yake anafanya ile kazi. Sasa sio Lawi tu, mimi nakupa nani? Nakupa kitu lakini sikutajii majina. Kuna jitu la kazi linakuja pale kwenye eneo la winga moja pale Teleza.
Muda.
Usimalize, usimalize.
Simalizi. Kuna winga moja anakuja pale balaa tupu. Bwana, tuna mtu huko ugaibuni huko. Anakuja pale. Bado tunakuzungumzia hapo, tuna playmaker.
Benchika wamekuchokoza makusudi hao.
Tuna playmaker anayekuja kumsaidia kazi playmaker wetu tuliokuwa naye. Sisemi hiyo ni backup. Lakini bado vile vile tuna striker hapa, tunamleta mwingine pale striker. Huyo striker nakwambia hivi, hata mpegiza usiku wa manane kwenye tope anafunga. Anakuja pale Msimbazi kwenye giza, afu weka uwanja kwenye matope na anafunga. Huyo striker anayekuja. Sitaki nikuchambulie leo. Mimi naomba kitu kimoja.
Anatoka magharibi.
Naomba kitu kimoja nikwambie. Pindi tutapoanza kuwatangaza wa wachezaji, njoo niuze kila sifa ya mchezaji mmoja mmoja, nikwambie sifa yake. Kacheza mechi ngapi, anachezaje, type yake, sifa zake zote nitakutajia kila mchezaji.
Bwana, tumemsikia jamaa amesema kwamba ardhi wataomba ipasuke alafu waingie ndani, na hicho chuma ambacho amekizungumzia hapa amekwamba kuna striker anakuja, hata kama kuna giza, kuna tope, anaweka tu, anaweka tu. Hao ni maoni ya wadau kutoka hapa Tabata Mwananchi ilipo kampuni ya Mwananchi Communications Limited, na ndipo ambapo kijiwe chetu cha Mwanaspoti kipo. Mimi naitwa Elias Solomon. Nikusihi tu wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa kupata nakala, kuhakikisha kwamba unapata nakala gazeti la Mwanaspoti kwa maana ya kesho Jumamosi utakutana na Hadithi Zone, huko utakutana na hadithi mpya ya Zindiko, itakuwa katika sehemu za mwanzoni mwanzoni kabisa. Kwa maoni zaidi ya kijiwe hiki cha Mwanaspoti unaweza kutuandikia katika sehemu ya comment. Mpaka hapo hatuna la ziada. Chao, tukutane tena Jumatatu.